Ruti, hebu tuambie unaendeleaje Ruti?
Naendelea vizuri.
Toka umefika hadi hivi sasa unaona mabadiliko gani?
Nayaona. Make nilifika mguu unaniuma kwenye nyonga na kwenye goti na mgongoni, sehemu tatu. Lakini maumivu ya mgongo yanapotea.
Yes.
Nilikuwa naongea naye kipindi cha nyuma kwa muda mrefu, lakini nilipoanza kuumwa alikata maongezi na mimi, lakini mimi sikujua kwa nini. Nikawauliza hadi watoto, mbona huyu ananichukia? Lakini mimi sikujua kwa sababu gani. Lakini nikakuta amerudi ghafla. Mara ananisaidia vitu vya karibu karibu, lakini kama kesho ndo nakuja huku. Mimi ni msusi, hata nywele asukagi kwangu. Nikashangaa ananipigia simu, Matifa nataka nisuke nywele, mimi sikuwa najua chochote. Nikasema lakini mimi naenda kanisani. Akasema na mimi mwenyewe nawahi ibadani. Nikasema basi itakuwa vizuri tusukane mara moja. Unavoondoka na mimi niondoke. Tukasukana, nikamaliza. Nilipomaliza nikawa nasubiri hela, lakini hela hakunipa. Nikasema labda kwa sababu tuna haraka atanipa baadaye. Nikaenda barabarani, Shemshuku akawa ananiambia, anamwambia mume wangu mbona huyo hafiki? Nikawa nasimamisha usafiri hauonekani. Yaani hamna boda boda kote. Hamna. Nikasema nini tena hii? Nikawa natembea natembea, lakini baadaye nikapata usafiri. Mimi ndani ya hiyo miaka miwili kasoro nimesumbuliwa na ndugu zangu tu, so watu baki. Lakini nilipokuja hapa kwa mara ya kwanza ndo nikashangaa ile roho imeinuka yule mama kwamba mimi nilienda kwa njia ya pesa, nilitumwa na shangazi yake. Sikuwahi kugusa kwenye mwili wangu na mtu baki. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, lakini sasa hivi nashukuru naendelea vizuri. Nikikutana, yani kama anataka kukutana naye hivi, yani akiniona hivi nakuta anageuka tena, anaondoka kwa sababu hatukai mbali. Lakini naendelea vizuri.
Sawa. Jamani, tumpigie Yesu makofi. Kuna issue ya panya. Hebu tuhadisie panya. Bwana huyu bwana wakati tunamhudumia hapa, mazungumzo yote ni panya. Panya zangu, panya zangu. Hebu tuambie kuhusiana na panya. Panya zipo kwako sasa hizi?
Yaani issue ya panya, mimi sababu ya kuumwa hivi ilikuwa ni panya mchanga alining'ata hapa kwenye kidole. Ndo sababu ya kuumwa, ingawa alining'ata muda mwingine nikaja kuanza kuumwa muda mwingine. Nilikuwa na panya wengi, yani hata hawana idadi, sijui 100, yani ni wengi sana. Wenye umri wa ile panya ilioning'ata nanili kidoleni, lakini walikuwa wanaishi tu chumbani, sio sebleni. Nimeishi nao kwa muda mrefu sana wale panya. Nikiwa naongea habari za nyumbani wanakuja wananisikiliza kama hapa. Nikimaliza wanaondoka. Nikitega mtego hawafi. Sasa mimi nimezunguka kwenye madhehebu mengi sana mchungaji. Sasa kule wakawa wanasema unatakiwa ulete mtego sijui tuombe, lakini bado wakawa nasa moja moja hivyo hivyo. Baadaye namshukuru Mungu walipotea potea wakawa wamebaki wawili. Ninapolala mimi na wenyewe ndio wanakuja kulala hapo hapo. Kama nitalala kwenye kiti, kama nitalala kitandani, watakuja atakaa sehemu yoyote ile utawasikia wanafanya, utawasikia. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa ninapanya wao wawili. Yaani najua nimetega mtego vyote vile vimeshindikana. Kwa wakati nakuja huku nilikuwa nalijua hilo kwamba ninazo panya mbili, lakini sikuwa najua meelewana na huyu. Kwa hiyo wakati nimekuja huku nikashangaa wale panya wawili sio panya wawili tena, wamekuwa wanne. Mtoto wangu yule pale akaniambiaje, mama, mbona panya wananiangalia kama wananibusu vile? Nikamwambia bado hujawazoea. Akasema huyu atakuwa ni shangazi yako. Nikamwambia yeye mwache, muda ukifika ataondoka. Nikalala. Wakati nimeshakuja huku nimeombewa, ukasema wachawi wote watakufa. Sasa nilivyolala usiku kuna vitu vingine naona aibu hadi kuhadisia. Yaani nilivyolala usiku ule ulivyoongea vile, nikasema mbona kama leo nilipolala sisikii mchakato wa panya. Lakini kama mida ya saa 8 saa 9 kasoro nikasikia mchakato. Chuchu chuchu, nikasema hii mitego yenyewe mbona inasagi? Ngoja kwanza niifuatilie kwanza. Nikaufuatilia mtego mmoja, nikauvuta.
Nikashangaa panya mmoja amenasa ni mzima, panya mwingine amenasa amepasuliwa hapa katikati. Ameliwa vya ndani na moyo nusu. Nikasema hivi panya anaweza kula panya mwenzake? Nikawaita watu, panya anaweza kula panya mwenzake? Akasema hajaitokea. Au na paka? Nikasema mimi paka sina. Sasa yule mwingine hajafa, yeye ni mzima, kanasa tu ile mitego ya gundi kanasa. Ni mzima. Nikampiga na kiatu, nikasema asubuhi nikifika nitawatoa wote afu mtego nitaurudishia. Asubuhi ile kumeamka nakuta yule mzima niliyempiga ili afya amekatwa kichwa. Amebaki kiwiliwili.
Yes.